Bwana, hapa ni Mvumo TV na moja ya stori kubwa ni kwamba klabu ya soka ya Azam pamoja na kocha Youssouph Dabo raia wa pale nchini Senegal wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba wa kutoendelea kuifundisha klabu ya soka ya Azam. Sasa ni kwamba taarifa ya klabu ya soka ya Azam inasema bodi ya wakurugenzi ya Azam FC na kocha Youssouph Dabo wamefikia makubaliano ya pande mbili ya kutoendelea kufanya kazi pamoja na klabu ya soka ya Azam kuanzia leo Septemba 3 mwaka 2024. Dabo aliyehudumu kwenye klabu ya Azam kwa kipindi cha mwaka mmoja anaondoka na wasaidizi wake na benchi la ufundi ambao alikuja nao. Lakini pia klabu pamoja na wadau wake inapenda kumshukuru Dabo kwa weledi na moyo wake wa kutokata tamaa katika kipindi chote ambacho alikuwa na klabu ya soka ya Azam, na wanamtakia kila laheri huko aendapo. Lakini pia taarifa hiyo imeendelea kueleza kwamba wakati bodi ikiwa kwenye mchakato wa kutafuta kocha mpya, program za timu zitakuwa chini ya makocha wa timu zao za vijana. Na hii hapa imetolewa na management ya klabu ya soka ya Azam FC leo tarehe 3. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba klabu ya soka ya Azam wamevunja mkataba au wamekubaliana kwa pande zote mbili na kocha Youssouph Dabo kutoendelea kuifundisha klabu ya soka ya Azam, na hii hapa imechagizwa na kile ambacho klabu ya soka ya Azam wameanza kukipata msimu huu hapa. Kumbuka kwamba mechi ya kwanza ligi kuu walitoa suluhu dhidi ya klabu ya soka JKT Tanzania, lakini pia utakumbuka kwenye fainali ya Ngao ya Jamii walifungwa magoli 4 na klabu ya soka ya Yanga. Lakini pia utakumbuka pia kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wametolewa hatua za awali kabisa na klabu ya soka ya APR ya pale nchini Rwanda kwa aggregate ya magoli 2-1. Bwana, vipi Dabo kuondoka klabu ya soka ya Azam ndio suluhisho au ndio klabu ya soka ya Azam watapata mafanikio kwa kocha ambaye atakuja? Bwana, weka maoni yako hapo chini ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Mimi naitwa Godson Jackson na hii hapa ni Mvumo TV.